Usinichonganishe na wachezaji. Chama ni mchezaji mzuri, pia hata Yanga alipokuwepo alikuwa ni mchezaji tegemezi. Sisi tunachomuomba tu Mwenyezi Mungu tuamke salama, ushindi sisi kwetu ni kawaida. Moja tu.
Dabi sio sehemu ya majaribio. Dabi lazima uingize full mkoko ili uweze kutoka na ushindi. Golini atakaa Kasali, namba 2 Kapombe, namba 3 kwa mimi naweza nikamweka Mligo.
Yes, karibu tena mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi cha Sports Recap. Utakuwa nami Neema Kaigwa na leo nipo mtaani kuongea na mashabiki kuelekea dabi ya Kariakoo. Tunafahamu dabi ya kwanza ndani ya Muungano Cup Simba alifanikiwa kushinda kwa goli moja, lakini pia tarehe 3 siku ya kesho Simba anaingia tena kibaruani kukutana na Yanga katika mchezo wa NBC Premier League. Niko hapa mitaa ya Ilazo kuongea na mashabiki nini wanakizungumza kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia kushinda kwa Simba kwa siku ya mbele ya Muungano Cup kutaenda kumpa taswira gani kuelekea kucheza na Yanga ambaye amekuwa akimtawala sana katika michezo 6 iliyopita. Niko na mashabiki hapa, watajitambulisha na watasema wenyewe ni mashabiki wa timu gani, lakini pia wataeleza jinsi gani wanaenda kuingia katika huo mchezo wao kama mashabiki wana mtazamo gani, lakini pia wanauangaliaje ama watautizama vipi huo mchezo na taswira yao. Habari yako kaka?
Habari yangu ni nzuri.
Kwema.
Kwema kabisa.
Napenda nifahamu jina lako pia na unashabikia timu gani kwa hapa Tanzania kati ya Simba au Yanga?
Kwa jina naitwa Richard, mimi ni mshabiki wa Simba Sport Club.
Ushindi wa kwenye fainali ya kombe la Muungano Cup mbele ya Yanga uliwapa taswira gani na nguvu gani? Kwa sababu tunafahamu na dabi tena kwa siku ya kesho ambao ni dabi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kushinda kwa ule mchezo unawapa motisha gani kama nyie mashabiki, kwa sababu tunafahamu mlipoteza mara nyingi mbele ya mtani, lakini pia hamjachukua ubingwa kwa muda mrefu. Ushindi wa kesho ama mchezo wa kesho mtaingiaje wewe kama shabiki na unatamani kipi kifanyike kwenye kikosi chako?
Naweza kusema ushindi tulioshinda mechi ya juzi iliyopita haimaanishi kwamba unaweza ukatoka nyumbani ukaenda uwanjani ukiwa na matokeo. Hapana, mpira ni mchezo wa hadharani. Atakayefanya makosa ndiye atakayeadhibiwa. Kwa hiyo cha kufanya tunaomba au naweza nikaishauri timu kwa ujumla, kama atakuwa anatusikia huko aliko, waendelee kocha aweke mbinu zake vizuri ili game ya kesho aweze kuiwini. Ya kwangu nahisi ndo hayo.
Lakini pia tunafahamu kocha Steve Barker ni mmoja ya walimu ambao amekuja na kuamini vijana. Unatamani kwamba kuona kwa mechi ya kesho waamini pia vijana ambao wamefanya vizuri kwenye kombe la Muungano au apange kile kikosi chake ambacho huwa anakitumia mara nyingi kwenye upande wa ligi kuu?
Dabi sio sehemu ya majaribio. Dabi lazima uingize full mkoko ili uweze kutoka na ushindi. Yeah.
Asa, kwa swali la mwisho naomba unipangie hata kikosi ambacho unatamani kwa siku ya kesho kiingie ndani ya Simba, lakini pia ni unatamani kianze mbele ya Yanga.
Nadhani kikosi ndo kile kile. Golini atakaa Kasali, namba 2 Kapombe, namba 3 kwa mimi naweza nikamweka Mligo. Namba 4 na 5 atakaa Rushen. Namba 6 Kagoma. Namba 7 kwa mimi naweza nikamweka Mpanzu. Namba 8 Kant. Namba 9 Mwalimu. Namba 10 mimi namweka Chama. Namba 11 acha tumweke Libasi.
Sawa, mtazamaji wa FGA TV, nadhani umeona maoni yake, lakini pia umekitazama kikosi ambacho yeye kakitaja. Lakini pembeni yangu pia nipo na kaka hapa. Natamani nijue na yeye ni shabiki wa timu gani, lakini pia atatuambia maoni yake kwa siku ya kesho. Anatamani mchezo uwaje, lakini pia anatamani timu yake ipate matokeo ya namna gani. Kaka, habari yako?
Ni njema kabisa.
Kwema.
Kwema.
Natamani nifahamu ni shabiki wa timu gani kwa hapa Tanzania, kati ya Simba au Yanga au timu nyingine?
Oh, mimi ni shabiki wa Simba, naitwa Rashidi. Ila kesho mchezo lazima tutashinda. Kama tulivyoshinda Zanzibar, ni mwendo huo wa kushinda tu.
Kwa muda mrefu kabla ya game ya Muungano Cup finali mlikuwa mkipoteza mbele ya Yanga. Unafikiri shida ilikuwa ni wapi, na siku ile ya finali mlimuini wapi Yanga?
Ndugu mwandishi, sio kusema kwamba tunamshindwa Yanga. Yanga huwa marefali wanambeba.
Kwa sababu ile dabi tuliyoshinda alichezesha mwamuzi kutoka nje, na hii ya kesho anachezesha mwamuzi kutoka nje, kipigo kiko pale pale.
Sawa, umesema kipigo kiko pale pale, sawa, kwamba Yanga pia ana timu nzuri, umewaona wachezaji wake. Natamani kufahamu ni mchezaji gani ambaye kwa Yanga unaona huyu akiingia kesho tunaweza tukapata shida kidogo, au utamani kabisa kwa siku ya kesho awepo?
Hakuna mchezaji pale wa kumhofia, labda ilikuwepo nani yule aliyomsifiaga mchezaji yule Balakonte yule, ndio tulikuwa tunamhofia, lakini hakuna mchezaji tunamhofia pale Yanga sasa hivi. Kama Pacome tunamuona, hakuna mchezaji tunaweza kumhofia pale. Labda yule tulikuwa tunamhofia hayupo, Balakonte basi.
Umesema mlikuwa mnamhofia Musa Balakonte, sawa, ameondoka, lakini sasa hivi pia Yanga wana wale wachezaji wengine ambao umewataja kwamba hautahofia. Kwako wewe kwa siku ya kesho tunafahamu Simba ana kikosi kizuri sasa hivi, ameingiza maingizo mapya mazuri, anafanya vizuri, tunaona wakina Anset Oula, wakina Libasi na wengine. Kurejea kwa Chama pia Simba ni kama imeinuka. Ni kweli kipindi ambacho Chama hayupo ndani ya Simba, Simba ndio ilikuwa inapata sababu, ama hakuna Simba bila Chama?
Usinichonganishe na wachezaji. Chama ni mchezaji mzuri, pia hata Yanga alipokuwepo alikuwa ni mchezaji tegemezi. Chama kila mmoja uwezo wake anamfahamu hapa Tanzania. Chama ni mchezaji mzuri. Of course tunashukuru sana kwa Chama kurejea pale Simba. Kiufupi namba 10 iko vizuri. Hatuna shaka.
Namba 10 yenu iko vizuri, natumaini hilo. Lakini kwa upande wa kocha, nilimuuliza mwenzio kwamba anaamini sana wachezaji vijana. Tumemwona Hussein Mbegu ameweza kuchukua mchezaji bora chipukizi Muungano Cup. Unatamani aendelee kupewa nafasi pia kwenye ligi pia ili aoneshe uwezo wake? Na kuhusu hili kocha Steve Barker kuamini vijana, unaona litaenda kuwasaidia Simba kuelekea katika msimu ujao tukiachana na huu msimu?
Yes, ni kweli kwa sababu project tulionayo ni nzuri ya kuinua vijana. Hussein Mbegu ni mchezaji mzuri ambaye ametokea Simba ya vijana, ambao yuko John Bocco anawanyoa vijana. Kiufupi ni mchezaji mzuri. Nadhani mwalimu ataendelea kumpa nafasi kabla ya mechi zinapozidi kuendelea, lakini sio ya dabi. Kuna mechi zingine, tuna mashindano mengi, ndio ataenda kupewa nafasi za kucheza.
Na kwenye kuamini vijana pia unaona hilo mwalimu alitumia hasa katika msimu ujao kama ataendelea kuwepo ndani ya Simba?
Yes, project ni nzuri, lazima vijana waendelee kuwepo. Siona kama kina Libasta wale si vijana, kina Ascent Ula wale ni vijana, kina Abraham Morris ni vijana, kina Chasambi yote ni vijana. Sasa na huyo Mbegu kajumlishwa ni kijana. Project nzuri.
Kesho unatamani mwalimu aingiaje ndani ya kikosi cha Simba?
Kikosi chetu sisi ni kile kile, hakuna mashaka yoyote. Lazima tutaanza Kasali, yani mwendo ni ule ule tu. Sidhani kwamba kuna kikosi kiweza kikabadilika pale.
Kwa kile kikosi ambacho kimefanya makubwa Muungano.
Yes, nadhani natumaini hicho kikosi kitaanza.
Neno moja tukimalizia kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho, unawaambia nini pamoja na benchi zima la ufundi wa Simba?
Sisi tunachomuomba tu Mwenyezi Mungu tuamke salama, ushindi sisi kwetu ni kawaida.
Goli ngapi unaziona kesho?
Moja tu.
Yeye kashasema goli moja analiona, na nataka nimuulize anaona mchezaji gani ataenda kufunga hilo goli moja? Na kwa nini moja?
Unajua siku zote yule yule mwalimu wa mpira ndio ataenda kutuonyesha kwa nini mpira unatakiwa uchezwe vipi. Huyo huyo mwalimu wa mpira anaenda kufunga goli moja tu.
Nani unamuona akienda kufunga hilo goli ambalo umesema?
Selemani Mwalimu.
Bwana Selemani Mwalimu amepewa nafasi nyingine ya kushinda goli moja ndani ya NBC, lakini pia amesema ni goli moja kwa sababu hataki magoli mengi. Pointi 3 inaamuliwa na goli moja, 2, 3 na kuendelea. Mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Neema Kayugwa na nilikuwa mitaa hapa Ilazo, nimepiga story na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho. Siku nyingine tutakuja kupiga story na mashabiki wa Yanga, watuambie na wenyewe walivyopoteza ile mechi walijisikiaje na wamejipanga vipi kuelekea katika mechi ya siku ya kesho. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Usinichonganishe na wachezaji. Chama ni mchezaji mzuri, pia hata Yanga alipokuwepo alikuwa ni mchezaji tegemezi. Sisi tunachomuomba tu Mwenyezi Mungu tuamke salama, ushindi sisi kwetu ni kawaida. Moja tu.
Dabi sio sehemu ya majaribio. Dabi lazima uingize full mkoko ili uweze kutoka na ushindi. Golini atakaa Kasali, namba 2 Kapombe, namba 3 kwa mimi naweza nikamweka Mligo.